Welcome back. Now, for years, the Sengwer community and Kenya Forestry Service have been at odds over evictions from the forest, with the community claiming ancestral rights and later citing environmental degradation. However, during the inaugural celebration of the Sengwer Culture for Conservation initiative on August 22nd, both parties converged at Kapkok to plant indigenous trees and mark a new beginning. Elvis Kosgei with that story.
The Sengwer community has a strong cultural tradition of environmental conservation, where elders play a significant role in enforcing sustainable practices. To their customs, anyone who cuts down trees in the forest without permission faces a spiritual consequences. The elders will curse the individuals as a way of reprimanding and deterring destructive behavior.
Mtu akikata miti ovyo ovyo tuna cash. Mtu akiingia huko na kuharibu tunapelekea kwa wazee wafanyie kesi, alafu wapewe fine. Kuna vitu mingi ile inastahili kutumia, alafu irudishe hii msitu hali ilikuwa kitambo.
Kitu muhimu ile tumesema nataka tuendeleshe elimu ya kiasilia ya jamii kuhusu mambo ya mazingira. Kama sasa kwa mfano vile tumeona kwa nursery pale, umeona pale hatujanunua mbegu ya kusema tutute ndio tupande. Jamii tumetumia watoto wale wadogo wadogo, wameenda kwa misitu chini ya miti, wamepata yale miti ambaye inamea, na hizo miti ndio tumeenda kuweka kwa tubes.
Ukiona hii nursery yetu ambayo tumeanzisha hapa, hiyo nursery ndio tunataka tupande chemichemi za maji zote katika hii msitu ya Embobut.
They highlighted the importance of restoring the forest ecosystem, noting that the area was once covered in bamboo trees, which had provided a significant amount of water. The community aims to restore the area to its original glory through tree planting.
Na hii ndio mwanzo sisi tunaanza kurudisha ile customer knowledge yetu ya zamani ya mababu zetu kuja kutumia alafu tu conserve msitu.
Mingi ambaye tumeelezea kuhusu kile ambacho mila yetu ikitumika ama serikali wakifila umeturuhusu kuwa katika hii kutengeneza nursery na kuparticipate kwa mambo ya conservation katika Embobut Forest. Sote tutumie mambo ya community protocols kuhakikisha kwamba tunahifadhi sehemu ambaye imeharibika, tunahifadhi sehemu chemchemi kama vile tumefanya hapa siku ya leo.
The Kenya Forest Service has set aside 10 acres of land for the Sengwer community to establish tree nurseries for indigenous trees.
Tuwe tunakuja pamoja pamoja na viongozi wetu wa KFS, tunashiriki pamoja na tupande miti. Ile miti yote itapandwa hapa, tutafanya planting ambayo itashuhudiwa na watu wengi sana.
Use these kind of opportunities to show the government and our friends and our neighbors and other organizations that do not know us on how we take care of our forest. So when new members come to the community, when the young ones, the new generations come, they are inducted to take over the cultural ways of life through the bylaws.
Sana kupitisha maadili mema kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na vile vile wamejitolea ama wamejitahidi sana kuhifadhi mazingira. Nikiangalia kila mahali naona tu ni kijani kibichi, rangi ya kijani kibichi, ambapo kwamba inamaanisha kwamba hewa ni safi na rasilimali yetu tunaihifadhi vile ambavyo kwamba inahitajika.
The restoration initiative will be extended to Kipterbai and Koropkwen Glades if successful in Kapkok area, marking a significant step towards sustainable environmental conservation. Elvis Kosgei, KTN, Embobut, Elgeyo Marakwet County.
Now let's now head